Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi kwa majina naitwa Maalim Omar Julu. Mimi ni imam, ni maalim wa Masjid Dunga hapa Kisumu. Nina wanafunzi wengi na hata wanafunzi wangu wengi sana katika huu mtandao. Jambo ambalo limenifanya mimi leo nizungumzie hapa ni kwamba nimetishiwa mara nyingi sana kwamba nitanyimwa mshahara na waajiri wangu, na kweli ikifika leo mshahara wangu sikupata, naambiwa sitapata mshahara, na tayari nilikuwa nishaambiwa kwa. Na kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nashindwa waajiri wangu, yaani Kisumu Muslim Association, kwa nini wananitesa hivi ya kwamba mimi ni mwalimu tu, mshahara yangu mara ukatwa, mara inatolewa kabisa, mara natishwa tishwa. Mshahara yenyewe ni 7,000. Watu walipoongezwa, mimi sijaongezwa. Kila ninapoingia mimi nafuatwafuata na hao waajiri wangu, kwani nimewakosea nini? Au elimu niliyosoma hii ndiyo shida kwao? Kutaja jina la Mwenyezi Mungu kuambia watu kwamba ndiyo tabu. Nataka nijue nimewakosea nini, kwa nini wakate mshahara yangu. Naomba Waislamu kwa jumla wa Kisumu mzima na hata Kenya mzima munisaidie. Nateseka juu ya ualimu wangu, nateseka juu ya uimamu wangu, nateseka juu ya uajiri wangu, na naomba popote mulipo munionee huruma, munisaidie. Hivi sasa leo nimeleta mwanamke hata hospitalini, sina namna ya kulipa hata hospitali kwa sababu mshahara wangu wameikata leo na hata sijui nitaweza. Naam, kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, dhulma ambaye mimi nafanyiwa hapa msikiti ya Kisumu Jamia ni dhulma aina yake. Hivi leo mshahara nikose kwa sababu mke wangu ni mgonjwa, nitaweza kupata wapi? Mimi naomba msaada kwa Waislamu pande zote za Kenya au nchi kwa jumla nzima, kwamba munisaidie, mke wangu anaenda kufanyiwa operation, na wakati huo huo mimi nikataliwe mshahara yangu, sina la kufanya ila ni kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala awasaidie.